Plus 255 nazungumzia Tanzania, Dar es Salaam, au sio? Kama unavyojua yani vitu fulani hivi, na hii ni 2019, ni muda mrefu sana tumekuwa tupo kwenye kideo chako cha macho, au sio? Lakini kama unavyojua ukiona hii sura ujue umemwona mtu fulani mbea, mtu fulani hivi mwenye vyeti vyake, umbea fulani mwenye vyeti, yani nazungumzia verified, au sio? Noma sana, lakini anyway, mbona kama kuna kitu kime miss hapa. We Suma, huyu ndugu yangu jana anaogopa nini? Suma kaka, 2019 hii.
Bwana tumekuja. Bwana kama kawaida unajua KijiweUkwaju wazo kuchachora kuge update ambazo zinafanya vizuri zaidi, yani ule umbea wa kilo 500.
Yeah. Yere. Bwana, nimewambia hapa, nimewambia kwamba sasa hivi tumesoma. Tuna vyeti. Kuna kitu tutakatuwape.
Tuna cheti, tumepiga certificate, diploma, kila kitu tunayo.
Tumesoma, tumemaliza, tumepiga degree, diploma tumemaliza, degree mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Unajua tunasemaje?
Finally.
Tunasemaje unajua?
Niwaambie.
Tunawafyekelea mbali.
Fyekelea mbali, yani nunu eskele vude fe number A number 1 kabisa nikijua ukwaje.
Nyakatoleka nyakatoleka ya chachi bambongo.
Okay, bwana, leo tuambie kuna kitu gani hapa bwana?
Bwana.
Kuna mzigo fulani kuhusiana na huyu mambo ya Amber Rutty mwenyewe sasa.
Ya. Kabisa na Saidi Mtopali.
OG. Mtu na mume wake.
Ehe, yale michezo ya Amber Rutty na Amber Rutty ni
Saidi Mtopali Amber Rutty. Bwana, tumeambiwa na kamita hii hapa somewhere close, au sio?
Yes.
Sasa isiwe tabu. Tuulizie wapi afu tuje tunafanya.
Okay, tule tukajue wako wapi na kile kilichotuleta tukimwage hapo.
Tumalize hapa hapa tujue leo nani mnafiki.
Nani mnafiki kati ya pasta?
Twende. Pasta Komando na michezo ya Amber Rutty.
Ndugu yangu sema leo.
Sopantale umenenepa.
Wewe mwanangu.
Mimi tunajua natunzwa matunzo.
Mwaka 2010 au sio?
Jamaa wa hapa mwanangu. Jamaa, sisi tutauliza huku. Bwana, mambo vipi wakubwa? Brother mkubwa mwenyewe kabisa. Mambo vipi?
Kwema.
Bwana wewe nakutaga nani ndugu yangu? Blaza hataki kuonekana. Ushaona? Jamani. Amber Rutty. Jamani wewe shemeji. Hello. Mambos.
Poa.
Hebu tusogee kidogo basi tuzungumze jamani, ndio mnatoka.
Mbona mnavamia?
Sasa mlikuwa mnataka muondoke, sisi ndio tunawafuata.
Mna appointment na sisi?
Ndio maana tumebeba mnakaa huku tuje KijiweUkwaju kuwachachua watu.
Waelewi. Kwa hiyo mmekuja kumejuaje kama sisi tupo huko?
Shemeji. Sisi tumeambiwa. Tusogee pembeni basi ndugu yangu barabarani usije ukafa bwana.
Sio tukagongana.
Tutagongana kidogo na magari ikawa shida.
Mnajua mnanichanganya. Mimi nafanya interview mpaka niwe na appointment na mtu. Mbona nyewe mmekuja bila appointment?
Tusamee ndugu yangu.
Tusamee bana.
Sasa mimi labda wewe mwanaume mwenzetu. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Fresh.
Ndugu yangu tulikuwa tuna mguu tulikuwa tunakuja kwako.
Sasa mzee, si unatoa taarifa?
Sasa sometimes lazima
Usio mtu anakuja kuja tu mzee bila taarifa, sisi tuna oh, tuko na safari zetu mzee baba.
ngoja kwanza. Subiri basi kwanza kidogo tumalize dakika 5 tu.
Ungepiga.
Tuongee kidogo.
Dakika 5 tunaongea kidogo tu
Shemeji yetu.
Sikiliza. Kiustaarabu kabisa inabidi muwe na appointment kwa sababu sisi tuna mambo mengi. Bila appointment mnakujaje kwetu?
Ndio maana tukaomba sisi dakika zetu 5 tu za kuacha. Nyinyi mna mashabiki nyie. Tuwachachue basi kidogo.
Tunawasanua.
Jamani.
Wengine mnachotaka kuongea.
Shida ni moja jamani.
Bwana si wa ndugu yangu.
Pole. Kwanza mmependeza jamani. Tunaona pochi ya shemeji yetu hizi, pochi ya shemeji.
Shukrani.
Mahaba hayo.
Wamezidi kuwa vigori.
Yaani mmezidi kuwa watoto wadogo.
Yes, unajua ndoa inambadilisha mtu mzee.
Ndio inabadilisha mtu.
Inabadilisha mtu
Bwana, sio kesi. Juzi tumeona mmefunga ndoa. Hivi nani aliwashauri muingie kwenye ndoa?
Ndoa kwa jumla haiwezi kushauriwa na mtu yote kufunga ndoa isipokuwa mnakuwa na malengo yenyewe. Actually mnapoanza mahusiano ni lazima muwe na malengo ya baadaye kuja kufanya nini na nini. So hiyo ni moja kati ya ndoto yetu ndani ya mahusiano yetu.
Kwa hiyo imetokea tu spiritual.
Yaani ni mipango ambayo ilikuwepo toka mwanzo.
Sawa. Yaani hapa kama hujamuelewa ina maana kwamba unajua kitendo cha kurudi kwa Mungu na kuamua kufunga ndoa, kuna vile vitendo vingine vinakuwa vinakufa automatically ndugu yangu Sumbantari. Kwa hiyo ndio maana umeamua kuoa. Na muulize dada yetu Ambaruti.
Kuoana. Eti wewe nini kilikuvutia dada yetu Amber Rutty kuolewa? Labda kuna shoga yako mtaani kakushawishi.
Kakushauri.
Nimependa kuolewa, nimempenda mpenzi wangu mpaka nikaamua kuolewa naye ili niwe mume wangu kabisa.
Afu wanafanana. Mbogo si unaona?
Rangi color grading bwana Mbogo.
Yaani kasoro poda.
Oh, wasema mnazingua tu.
Subiri kwanza, subiri. Shemeji subiri kwanza.
Acheni miayusho, unajua tuna haraka zile.
Shemeji mkali. Basi tusamehe. Tumebakisha dakika ngapi?
Tuongee mambo ya muhimu.
3.
Tumebakisha dakika 3 tulikuwa 5.
Dakika 3 tu za kuwachanua watu, au sio? Bwana, kingine juzi tuliona shemeji yetu amedondoka. Hili swali naomba nimuulize bibie. Shemeji yetu pale nini tatizo lilitokea? Maana hatujui ilikuwa kwaje.
Ilikuwa mahakamani, ameanguka sasa hivi.
Ilikuwa mahakamani, labda ka pressure kadogo au nini.
Alikuwa anaumwa ndio maana akadondoka kwa pressure.
Kwa hiyo shemeji yetu ana pressure.
Ana maradhi, ana sukari ya kushuka.
Ana sukari ya kushuka. Sio kwamba ilikuwa njaa, amekaa muda mrefu mahakamani pale kawa hajapata chochote tumboni au stress za mawazo.
Au stress, chochote kitu.
Stress zinachangia, lakini kuhusu njaa sio rahisi kwa sababu mimi nipo makini sana kwa mume wangu, nampikia mwenyewe hali hotelini.
Ngoja kwanza, umezungumzia stress. Na maana sasa kama ni stress wewe ndo mke wake. Je, labda au mpempa pempa kidogo mahaba mahaba yale kumkoleza.
Au sasa unauliza mahaba kwa Amber Rutty?
Amber Rutty na mahaba.
Unauliza mahaba kwa Amber Rutty?
Hebu tuambie kidogo ilikuwaje?
Na mambo.
Sasa stress hizo jamani, shemeji. Shemeji kakolea mkoba huu. Ah, usi mkoba huu. Mahaba baba. Ama mtu tuambie ilikuwaje mamangu?
Si unajua tumetoka kwenye matatizo, bado tupo kwenye matatizo.
Ah, lakini wewe tunakujua dada yetu, wewe mahaba unayajua.
Nayajua vizuri.
Shemeji apataje?
Lazima niwe na mahaba kwa sababu napenda.
Sumbantale. Haya sawa. Lakini sikia, isiwe kesi Sumbantale. Kale yule mtu wako yule.
Ngoja, unajua kuna story ambazo zilikuwa zimetembea kwamba inasadikika eti yule Pastor Komando ni kweli alikutolea dhamana?
Pastor Komando. Tuambie ukweli, yule pastor alikutolea dhamana, yani aliwatolea nyinyi.
Tuambie kweli dhamana.
Ha, kwa mimi actually hakunitolea, bali alimtolea mume wangu Davil.
Mume wako?
Davil.
Kwa sasa wewe ulimtolea mwenzio dhamana?
Yaani kwamba wote walikuwa na matatizo.
Sijaelewa.
Huyo Pastor Mashimo alimtolea dhamana mpenzi wangu, ni kama
Lakini wewe
Sio wewe.
sasa ni mume wangu, sio mimi.
Sasa
Bali mimi alikuja tu kuniona kwa kunitembelea, alinitia moyo, alitaka anisaidie, alichelewa, ndugu zangu walishakuja kunitoa.
sasa amesema kwa sababu amesema yani Amber Rutty.
mbona alisema akamtolea dhamana? Hebu tuambie wewe bwana David.
Hebu tuambie Saidi ilikuwaje?
Hawa nopo.
Unamziba mwanga bwana wewe. Bwana shemeji yetu. Mambo ya mkoba hayo.
Msaidie.
Unajua, sikia.
Tukusaidie basi kwa kushika mkoba. Wa Amber Rutty. Tunakusaidia?
Madola yangu msije mkaniibia bure, maana mna
Ah basi. Basi madola. Tuambie baba.
Unajua mimi na Amber Rutty tumekuwa mwili mmoja.
Mmekuwa?
Mwili mmoja yani.
Mwili mmoja kila yule.
Wewe na Amber Rutty mmekuwa mwili mmoja. Umeelewa Sumbantale?
Yani one board.
One body you guys.
Something like that. Kwa hiyo ninapofanyiwa kitu mimi, mke wangu lazima apende, na anachofanywa, yani akifanyiwa kitu kizuri mke wangu pia mimi lazima nipende. Kwa hiyo mchungaji kusema ametutolea dhamana, amaanishi kwamba Amber Rutty kamtolea yeye dhamana, but anamaanisha kwamba kahusika na dhamana yetu sisi. Akiwa na maana kwamba kanitolea mimi, kama kanitolea mimi dhamana ni sawa kama katutolea tu.
Au sio?
Yeah.
Okay. Na katika harusi mimi nilitegemea ningemuona pale Pastor Mashimo, ilikuwaje?
Yaani kutia baraka.
Baraka ni kwa baraka.
Wanakwambia kutia mbegu.
Ilikuwaje pale Amber Rutty?
kazi.
Unajua
Tuambie. Ajibu shemeji au unajibu dada yetu Amber Rutty? Maana una majibu fulani.
Ajibu unijibie.
Tujibu.
Una majibu fulani mabogo jo.
Umeambiwa bwana, umepewa fursa.
kwamba sio pastor tu ambaye kakosa kwenye shughuli yetu. Wapo watu wengi ambao wamekosa, lakini huwezi kujaji mtu kwa nini kakosa, kwa sababu kila mtu ana mishemishe zake hapa mjini. Huwezi kujua siku hiyo alikuwa akabanwa kiasi gani.
Hata kutoalika kidogo.
KijiweUkwaju tuje kidogo tuchatue watu.
Sisi binafsi hatukutaka iwe sherehe hivyo, yani kwamba si lengo letu tuweze kumjulisha Mwenyezi Mungu kwamba tunaishi kihalali tupate baraka za Mungu basi. Lengo haikuwa sherehe, kwa sababu sherehe bado.
Sherehe bado.
Yeah.
Kwa hiyo hebu ulitoa mahari kiasi gani kwa ajili ya Amber Rutty?
Sio jambo la busara sana kutaja mahari, lakini mimi ninachofahamu kwamba mkishakubaliana wawili, hata kama mahari itakuwa kauli, ndoa.
Wewe shemeji.
Wow.
Ah, subiri kwanza, subiri ngoja.
Unajua mnatuchelewesha.
Sasa ngoja. Sasa kingine cha mwisho, kijiji kipo kingi, kingine cha mwisho.
Alafu kijiji kimejaa, kijiji kimejaa hapa.
Yote mmesababisha nyinyi mnivamie bila sababu.
Kuhusiana na dada yetu anapofananishwaga na naniliu yule amba mwingine.
Ngoja.
Sitaki kabisa kunifananisha na mtu kama huyo. Msinitajie huyo mtu.
Kwa hiyo hujafanana Amber Lulu.
Tofauti. Sitaki kabisa kunifananisha.
Ngoja.
Amber Lulu huyu tunamjua sisi.
Amber Lulu sisi.
Kwanza sitaki kunitajia huyo mtu, simjui.
Lakini siku hizi anaweka kidude hapa.
Anaweka kidude.
Amber Lulu.
Simjui.
Anakuiga.
Ngoja.
Simjui.
Mjua Amber Lulu?
Simjui.
Jamani.
Kweli?
Usifanyie hivyo ambayo umjui.
Sishaambiana simjui, msema nataka umbea simjui.
Mjui anakuwa mwekundu, mwache.
Hivi ngoja.
Wewe anakuwa mwekundu.
Hivi unahisi Amber Lulu ni kweli anatembelea upepo wako?
Sijui.
Basi tumuulize shemeji. Isije kawa inawezekana labda kwa unamjua shemeji Amber Lulu alafu ndo bana tuambie bana.
Anamjua labda akanamjua.
Unajua mimi sio mtu wa mitandao sana hivyo, so kuna mambo mengi sana mjini hapa yananipita kwa sababu siko busy sana na mitandao.
Unaga? We.
Yeah.
Basi neno moja basi kwa
Kuna yule jamaa yetu naye alisemaga anataka kumtolea dhamana Amber Rutty.
kuna mtu huwa ngoja nimsemee.
La mwisho mwambie mwake Amber Rutty kachoka.
Kuna mtu alisema nataka mtolee Amber Rutty dhamana mlivyokuwa mna matatizo, lakini alikuwa anataka aishi naye kwake.
Afu akae naye kwake.
Hivi ingetokea amemtolea dhamana ungekubali?
Mimi natafuta shari sasa.
Ah,
Hebu taondokeni sasa hivi mnatafuta shari. Huyo mtu gani mnanitajia? Mnataka kunigombanisha mimi na mume wangu?
kuna hatumgombanishi, kuna mtu mmoja
Kuna mtu alisema bwana anamtolea dhamana Amber Rutty lakini anamtaka akae naye kwake.
bouncer hivi mbavu. Sasa nimeuliza shemeji angekubali
Mimi simjui huyo mtu.
au shemeji ungekaza?
Siwezi kuongelea kitu ambacho hakipo. Angejitokeza ningeweza kuongelea, lakini kwa kuwa hajatokea siwezi kuongelea.
Lakini sasa hivi inaonekana mapenzi yenu makali. Mapenzi yanachoma.
Siku zote unakuwa na mapenzi.
Angalia pochi hiyo.
Sasa
Mambo ya pochi hayo. Amber Rutty.
Bwana soma sana.
Bwana, isiwe kesi. Naona kama kijiji kishakuwa kimetawala.
Kimejaa mbogo, kijiji kimejaa.
Bwana, kama unavyojua kupitia KijiweUkwaju tunazidi kuwasanua, au sio? Lakini sikiliza, tusiondoke hivi hivi.
Yeah.
Tumtafute yule pastor.
Yule pasta kwa sababu gani? Pasta haiwezekani aseme amemtolea dhamana Amber Rutty kwa sababu ni
Alafu kumbe hajamtolea dhamana Mungu. Maana pastor kadanganya.
haiwezekani.
Mzee wa kanisa. Tumtafute.
Tumtafute. Okay.
Bwana, sikia. Tunamfuata pastor.
Wakae hapo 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 hapo.
Kaeni hapo hapo tunamleta.
Bwana Mbogo, usiamshe kama tunapiga simu.
Twende, sio tunapiga simu. Piga simu.
Okay.
Oya, next time twende tukamcheki. Twezetu mwanangu tukamcheki pastor. Hatari.
Tunawasanua.
Kama unavyoona tumetulia hapa, tumepoa. Tuko na mchungaji wetu Pastor Komando bwana Sumbantale.
Pastor Komando.
Kutokana na maneno ambayo tumeyasikia kule upande wa dada yetu Amber Rutty, anaitwa Ruti Fire, na mume wake.
Notifier. Saidi Mtopeli.
Tukaona basi isiwe tabu, tumfuate mwenyewe pastor atuambie. Karibu sana pastor.
Asante sana.
Okay, sasa pastor, kuna kitu hapo bwana, mimi naona kama nashindwa, nakosa kaba ya kukizungumza. Labda ndugu yangu Sumbantale nisaidie.
Okay, Sumbantale. Ngoja umenipa jukumu. Bwana, kupitia KijiweUkwaju leo tuna Pastor Mashimo. Sasa Pastor, tumetoka kwa Lutifa almaarufu kama Amber Rutty, na Saidi Mtopeli. Kuna mambo kidogo tuliongea na tukauliza vipi mbona Pastor hajaweza kuhudhuria katika harusi yenu wakati ni mmoja kati ya watu ambao wamewatolea dhamana. Oh, mimi Pastor hajanitolea dhamana. Nikasema, nikamwambia ndugu yangu Fei, haiwezekani. Kwa nini hajaja kwenye dhamana? Oh, mimi sijajua kwa nini hajaja kwenye harusi yangu. Mimi siwezi kuelewa kwa sababu sio yeye tu, watu kibao hawakuja. Sasa tukasema yote ya nini? Inawezekana unajua ndio ile wanaosema tenda wema nenda za.
Labda tusimchoshe pastor. Mimi nafikiri tusimchoshe pastor.
Eti Pastor unalizungumziaje?
Tumuulize kwanza swala zima la kutokufika kuhudhuria kwenye harusi ya vijana wako waliotuambia siku ile.
Vijana wako
Ilikuwaje?
Swala harusi, harusi ambayo itakiwa ifanyike tarehe 2 mwezi wa pili 2019 ndio ambayo kitu ambacho tukipanga, lakini hiyo baadaye nikapata taarifa tu kama leo Jumamosi jioni kwamba kesho tunafunga ndoa. Harusi ambayo unashtukizwa ni ngumu kufanyaje kuhudhuria, sababu unajua harusi ni maandalizi.
kuhudhuria.
Harusi ni kitu cha heshima kubwa sana. Unapofanya harusi wanatakiwa onekane kweli nini, hii ni harusi. Lakini mambo yalifanyika kwa sababu hata wao wenyewe vile vile Mungu tu atende. Jambo la msingi ni kwamba tu mimi naombea Mungu azidi kuwabariki.
Lakini Pastor hujatuambia sababu ni nini mpaka, kwa sababu unaona tumeongea tu lakini
Yaani umezunguka sana. Mimi nafikiri kama utwende tu straight tuambie bwana, mimi sikuhudhuria harusi kwa sababu ya hii hapa na hii hapa.
Labda swali moja naulize, wakati yeye wao wamefunga ndoa, nyuso zao zilisomaje? Wana furaha au hawana furaha?
wale sio wametoka kwenye matatizo.
Swali matatizo utafurahi vipi? Na kama unavyojua mtoto wa kike lazima aangalie chini kidogo, hawezi kuangalia kamera. Labda naye bwana ndugu yetu bwana Saidi Mtopeli labda naye kashfa akaona labda akashindwa hata kuonyesha sura ya furaha.
Saidi Mtopeli kutokana na kashfa ile.
Harusi yoyote ile, ukiwa siku ya harusi yako lazima furaha ipatikane kwa namna yoyote ile. Harusi ni jambo la furaha na shangwe, lakini sitaki sana kusema sana mengi. Kwa kweli nilikuwa na mambo mengine kabisa ambayo sikuwa na taarifa ya hiyo harusi.
Lakini bado pastor unajua bado kuna kitu kama bado anatuficha.
Kuna kitu amesema kwamba sura zake
Hazikuwa na furaha. Yaani umetuliza kwamba kwa nini sura zao zilikuwa hazina furaha. Sasa huenda labda umeoteshwa kitu au labda kuna kitu nakijua. Hem, tufafanue.
tuweke wazi.
Tuweke wazi.
Mimi sina wazi wowote wa kuweza kuzungumza kwa sababu najua lazima upate taarifa. Umeelewa? Na alikuwa anatoa taarifa kwa kipindi kile ni yule mama. Sasa yule mama hakutupa taarifa ya harusi hiyo.
Mama yake Amber Rutty.
Kwa hiyo taarifa ulikuwa huna ya vijana wako.
Lakini mimi sikuwa na taarifa. Taarifa nimepata baada tena usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili.
Lakini harusi ambayo sisi ambayo tuisimamie ikiwa ni harusi ya tarehe 2 ya mwezi wa pili.
Ambao ungeifungisha wewe Kikristo.
Hapana, unajua mimi katika Hapana, mimi nashiriki matukio mbalimbali ya Waislamu,
Au labda dini labda.
No.
ya Wakristo. Na mimi mtumishi wangu hauna dini. Na mhudumia yote yule, ni Mkristo ni Muislamu, na mhudumia.
Tunawasanua.
Okay, sasa ulifikiria hata siku moja waje kuomba msamaha kwa sababu wamefanya harusi mbali na makubaliano yenu mliyoweka yule Saidi Mtopali na Amber Rutty, kwa sababu
Kwa sababu hamna kosa wanifanyia wao.
lakini wewe ndio uliwatolea zamani kwa mujibu.
Iko hivi blaza.
Kwa inavyosemekana.
Iko hivi, unapomsaidia mtu sio kwa sheria au kwa masharti. Umeelewa vizuri? Nilifanya kwa sehemu yangu. Lakini tu niseme jambo kubwa kwamba so wao walikuwa na plani ya kufunga ndoa. Lakini mimi ndiye ambaye siku ile ile tu tumefika nyumbani nikapata neema ya Mungu. Mungu akasema na mimi kwamba wapendwa, sasa mnapaswa mfunge ndoa tarehe 27 ile, siku ile tu tarehe 27 ile tukatoka tu mahakamani.
Ni siku ile ile ambayo wanatoka mahakamani.
Siku ile Mungu
Umesikia Sumantare?
Nasikia baba.
akasema na mimi kwamba fanyaje, wafunge ndoa, sababu Mungu amewakubali na Mungu ameshawasikia kilio chao.
Alioteshwa kwenye ndoto.
Kwa Mungu akaniambia fanya toba, na nikaongoza maombi familia nzima pale, wote mle ndani
Ya Amber Rutty na Saidi Mtopali.
Kwa ujumla.
kwa ujumla, hadi yule mama. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Mungu alinipa neema pale na nikafanya neema vile vile ya kuondoa ile hali ya zamani, lile vazi ambalo vazi la huzuni au vazi la kukosa kibali, tukaomba likatoka.
Ya kishetani.
Umeelewa? Na ndio maana sasa unavyoona ndugu zangu wamebarikiwa, wana amani, wana furaha kabisa.
Wamependeza.
Na wameacha na
Umeelewa?
Na michezo yao inawezekana ikawa wameacha.
michezo yao.
Michezo gani?
Ah, huko sasa sisi labda tusimkele mtumishi.
Hebu tusikilizeni basi. Hebu tusimame kwenye utaratibu wa msingi. Kwa sababu mimi sio mtu wa kawaida pia.
Ndio.
Mkileta mambo mengine ambayo ya mizaa mizaa, mimi naongea vitu ambavyo ni vya msingi eti.
Ni kweli.
Kwa mambo ya mizaa mimi sipendi.
Sawa.
Asante sana mtumishi, tunashukuru sana kwa muda wako. Tutakuja utuombee kidogo na sisi.
Mchungaji yuko katika mavazi ya kutoka mazoezini.
Ututoe lile vazi lile. Mchungaji pia anafanya fanya mazoezi.
Mazoezi ni muhimu.
Asante sana mtumishi.
Mazoezi ni watu, fanyeni mazoezi.
Sawa. Na maombi.
Na
Tunaona
Maombi ni ya msingi.
bicep, tricep, bogo.
bicep vitu fulani hivi kidogo. Basi hamna shida. Bwana, hii ni KijiweUkwaju au sio? The one and only untouchable show in town. Konki kabisa unaniambiaje ndugu yangu Sumbantare. Lakini pia usahau tuko na wadhamini wakubwa kabisa ambao wanatudhamini sisi tuwazidi kupendeza hapa mbele. Mambo ya mapicha na nini au sio? Wanaitwaga sherehe yako. Kama unataka kupigwa picha au video kwenye sherehe yako basi unawacheki hawa jamaa. Wanakufanyia sherehe yako inakuwa kitu fulani hivi tofauti. Sumbantare, kuna mtu mwingine
Ya mdhamini mkuu tuseme wa kipindi hiki.
mdhamini mkuu
Mdhamini yule mwenyewe kabisa ni MC Dr. Cheni. Ni mtu ambaye anajishughulisha na masuala mazima yote ya kusherehesha shughuli ziende vile zinavyo straight, yani kama Mzalamu wewe njoo tu, Makonde, Mkristo, Muislamu, hata Pastor Komando anamjua kazi zake.
Kimakonde. Hatari. Kwa gharama nafuu kabisa atakupelekea wewe sherehe yako kuwa bomba zaidi, au sio? Lakini kubwa kabisa, kama unatumia app, I mean unatumia Android, usisahau kuingia Play Store ukajipakulia app yako bora kabisa ya Cheni TV. Mwanangu, kuna vipindi vingi. Pastor Komando, download ile app ya Cheni TV, utazidi kupata vipindi vingi kupitia sisi, au sio? Lakini nzuri zaidi ukilifanya this time, kama wewe hujawahi kusubscribe kwenye channel yetu ya Cheni TV Online, basi fanya kama una subscribe, alafu washe na kile kikengele.
Kengele kile. Alafu waje kule Instagram.
Yes, Instagram tunapatikana kupitia Cheni TV, si ndio? Wale wanataka kuona vipindi na vitu vingine, lakini mambo ya kupata umbea, ukwaju, vitu fulani, grade A au sio, vitu fulani hivi unaweza kumcheki mwanangu hapa sumaphd SUMA PhD kwenye ukurasa wake wa Instagram ukamwambia chochote. Lakini pia unaweza kunicheki mimi kupitia Feisal TZ, au sio? Ukazidi kupata mengi. Special thanks kwake mwanawetu anaitwa Shoot,
Salum Mbogo, Mbogo JR, pia anapatikana Instagram kupitia mboggo.jr, the only one.
mzee wa kujiongeza kwenye buku anika 0 na kwa 10,000.
Tunawasanua.